Sisi tuko gangari,
Sishuki. Mtukufu Naibu wa Rais, viongozi.
na yeye ni commissioner katika bunge la kitaifa, tunatambua juhudi zake.
Asante, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Haike mheshimiwa yule wa mbali kabisa.
Amaze mwenye mtu aendaze. Kwa hiyo tunakuambia ni majority leader wa Kilifi County Assembly. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Ijapo tumepigana tukaondoa mkoloni, limebaki.
Sasa kabla hatujaenda mbali sana, nataka kwanza watasimama tu ma MCAs wetu wa kaunti ya Malindi. Tuna historia ya kubaki.
Watu wasiwadanganye, hakuna barua mimi nimepewa kuapia before the disciplinary committee ya chama cha ODM. Maana tarehe 10 na mambo yangu muhimu sana na constituency. Kwa hivyo kama sina kazi tarehe 10 nitaenda holiday. Tunaelewana? Mimi si muuzaji tomato, mimi nimechaguliwa na wakazi wa Malindi. Na wakazi wa Malindi juzi walisema hapa. Kwa hivyo mimi mtu wa Malindi kwanza.
Kuna jamaa mmoja akaandika barua mbili ya Aisha na Dori. Mimi nilipompigia namuuliza, bwana vipi, mbona ni mimi na Aisha peke yake? Asema karatasi alikuwa zimeisha mpaka tuchangishe tena ndio tuwaandikie hao wengine. Hii ni maneno gani sasa? Ni watu kwamba hawana mwelekeo. Maneno ya kila saa pesa pesa. Huyu jamaa ana pesa, mimi nataka niwaambie bwana. Pesa yote anapeana naibu wa rais ni sisi rafiki zake wajumbe. Tunachanga, tunamchangia na anazunguka tunamwambia apeane wa Kenya. Hiyo ni lazima mjue. Sasa yule mtu mzuri mnamchangia wa kupeana na yule ambaye mnachanga kisha anatia kwa akaunti yake, yupi ni mzuri? Huyo ndio mzuri bwana. Tunamchangia kisha yeye anarudisha kwa wananchi.
Tunataka maendeleo sisi, tunataka karakana, tunataka elimu kwa watoto wetu, tunataka maji, tunataka umeme. Kwa herini, asante.
Wenzangu wametuambia hapa na kila mtu ameongea hapa. Lakini nataka niwaambie wananchi wa Malindi, hawa viongozi waliozungumza hawa, hakuna hata mmoja aliye na historia ya kuugua wazimu. Kwa hivyo hao walioyazungumza hakutatoka kiongozi mwingine. Nataka niwaambie ni sisi ndio viongozi wenu, na tukiwaambia hapa kuna shimo tusiingie, tusiingie. Na tukiwaambia hapa turuke twende, twendeni. Tunaelewana? Mambo ya kusema oh, Aisha Jumwa wagulwa holilio kala bwana weka mnuzi lekana kwa shilingi ngapi? Na kala kuko nikipiga lonzo hata nikigizwa ndani. Mwana kwa shilingi ngapi? Jamani, mahabatamu ni bure ndugu zangu. Ya senti yatakumbua. Na mimi ninauona ukweli, na nikawaita viongozi wote hao walioko hapa na nikawaambia, na nawaambia aluta continua. Sindatishwa nawe, sindababaika nawe, nizashoga hana ifakisigino sigaluka. Hunaelewana? Manake kala ni maendeleo, maendeleo ganapatikana. Muda kushona muna Malindi vinafaa hoja tukavifaha, vinafaa hoja rutoto tukavifaha, hedu banda kofi fende. Vinafaa hoja nawe naona ni jerinda mutuwa, vinafaa hoja ruto mino naona ni jerinda galuka, vinafaa, vinafaa. Alipo.
Tunazungumza hapa si mzaha. Mmetuona hapa kwenye vyombo vya habari. Tumegonga vyombo vya habari. Kila kukicha AISHA JUMWA na Dori. Kila kukicha AISHA JUMWA na Dori. Wababa kwa kile zuzu sana unashoma Kenya nzima. Mbona jinga? Sasa mimi nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Dori, na mimi nataka niwaambie, mimi watu wasiwadanganye, hakuna barua mimi nimepewa kuapia before the disciplinary committee ya chama cha ODM. Maana tarehe 10 na mambo yangu muhimu sana na constituency. Kwa hivyo kama sina kazi tarehe 10 nitaenda holiday. Tunaelewana? Mimi si muuzaji tomato, mimi nimechaguliwa na wakazi wa Malindi. Na wakazi wa Malindi juzi walisema hapa. Kwa hivyo mimi mtu wa Malindi kwanza. Kalama na kilume yao na matengezo huna kariza mu Malindi. Kala kama za kuona historia ikitengezwa na matemo mu Malindi. Na atakayekuja humu Malindi aje akileta maendeleo. Maneno ya ngefu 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 yapitwa na wakati. Mambo kwenda mbele. Sawa sawa. DJ piga ngoma mwenga ni vile naona Dori yetu kwa isanio ya Ali B. Asante.
Haya.